Mlinzi wa zamani wa klabu ya Barcelona lakini pia timu ya taifa la Brazil, Dani Alves anachunguzwa kuhusu madai ya kumnyanyasa kingono mwanamke mmoja katika klabu ya usiku katika taifa la Hispania katika mwezi uliopita, na hiyo ni kwa mujibu wa mahakama kuu ya Catalonia ambayo imetoa taarifa hiyo siku ya Jumanne. Alves yeye mwenyewe anakanusha kuhusika na makosa hayo. Mahakama ya Barcelona katika taarifa yake ilisema kwamba imepokea kesi hiyo kwa madai ya uhalifu wa unyanyasaji wa kingono kutokana na malalamiko ambayo yamewasilishwa na mwanamke mmoja kwa matukio ambayo yanadaiwa kutokea katika klabu ya usiku huko Barcelona katika mwezi uliopita. Taarifa hiyo haikumtaja Alves, lakini msemaji wa mahakama alithibitisha katika shirika la habari la Reuters kwamba ndiye ambaye analalamikiwa. Amesema kwamba kesi hiyo inachunguzwa, lakini mahakama haina taarifa zaidi, na vyombo vya habari vya Hispania vimeripoti kuwa mwanamke mmoja anamshutumu Alves kwa kumshika chini ya nguo yake ya ndani bila ridhaa yake alipokuwa na marafiki katika klabu ya usiku mwishoni mwa Disemba mwaka 2022. Msemaji wa Alves aliyeulizwa na Reuters kwa maoni yake amesema kwamba mchezaji huyo anakanusha vikali madai yote. Alves katika mahojiano ya wiki iliyopita na Antena 3 alisema kuwa alikuwa katika klabu hiyo na watu wengine, lakini akakanusha kuwa alifanya kitendo hicho. "Nilikuwa nikicheza na kuwa katika wakati mzuri bila kuvamia nafasi ya mtu yoyote," alisema Alves. "Sijui mwanamke huyu ni nani. Ningewezaje kufanya hivyo kwa mwanamke? Hapana," amesema Alves. Beki huyu wa pembeni alikuwa nahodha wa timu ya taifa la Brazil dhidi ya Cameroon katika taifa la Qatar mapema katika mwezi wa Disemba katika kombe la dunia, na akiwa na mataji 43 kwa ngazi ya klabu, lakini pia hata katika mashindano ya kimataifa kwa maana ya timu yake ya taifa. Sasa pia tunafuatilia kwa karibu sana kujua ni kitu gani hasa ambacho kilijiri.